Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Fausta Josephati, ni mshirika wa mahali hapa. Namshukuru Mungu kwa kunipa kibali kupanda madhabahuni pake. Mimi nimeishi nyumba ya kupanga kuanzia mwaka 1984. Nikawa nimekaa na mambo mengi mengi yalikuwa yananisonga. Tukawa tunaendelea na ibada. Ilipokuja ikahama sasa kuja Kisongo, yakainuka maneno. Wakasema sasa huyu mtumishi amehamisha kituo hapa, ina maana sasa kuna wazee, kuna wenye watoto, angeweka hata nani hii kituo hapa. Nikamwambia mtumishi hafati anavyotaka yeye mwenyewe, anafata Mungu anavyomuelekeza. Lakini kuanzia wakati huo nilikuwa napata nauli, sijawahi kushindwa kuja. Ikafikia mwezi wa 12 mwaka jana nikapata ajali, nikadumbukia kwenye mtaro hapa nani ya kwenda stendi ndogo, nikawa nimeumia mguu. Nilipokuwa ninaenda ni kwa mtoto wa ndugu yangu, watu wakaniambia sasa tukufanyeje, una simu? Nikawaambia simu ninayo. Akaitwa akaja akanichukua. Nilienda nikakaa pale kuanzia tarehe 5 mwezi wa 12 mpaka tarehe 25 mwezi wa pili. Lakini kukaa pale akaniambia, mama mkubwa, mimi nakuona kila wakati nikifungua YouTube uko mbele, na kukaa mbele sio sababu. Madhabahu ile inafungua, inainua, inabariki watu, lakini wewe umebakia tu pale pale. Kilichopo sasa urudi tu nyumbani ukakae, ukae Moshi, maana nyumba ipo ya kukaa. Kama ni
Wanakuambia sasa, kwa sababu nakaaga mbele ya kanisa
wananiambia unakaa, tunakuona huko mbele.
na hubarikiwi.
Mimi nikamwambia kukaa mbele kama nimewahi nyuma natafuta nini?
Kama nimewahi kanisani nyuma natafuta nini? Kwa hiyo wakakwambia kama hujabarikiwa urudi Moshi.
Aliniambia nyumba iko Moshi inakaa bure, uende ukakae uangalie na ile na sehemu mliopewa.
Haya.
Nikamwambia kwa kweli mimi kwenda kukaa pale mwenyewe siwezi, maana baba hayupo, mama hayupo.
Ndio.
Amebakia tu yule ndugu yetu ambaye naye ni yupo tu, saa nyingine haonekani hata nyumbani. Basi akaniambia basi kama umekataa kwenda sisi tufanyeje? Nikamwambia kwa sasa hivi kweli siwezi kukujibu kitu chochote, nitakaa hapo Mungu atakapo nisaidia. Akaniambia ungeenda tu. Nikamwambia hapana, Mungu atafanya tu njia, pamoja na kwamba unaona niko sina chochote nilichonacho, lakini Mungu anafanya njia pasipo na njia, haangalii uzee wala haangalii mazingira. Ilipofika mwaka huu 2023, kwanza nilikuwa nyumbani, mtumishi akaonyeshwa kwamba anapita wakati mgumu, wakati wa mateso, na maadui walisema sitakuwa chochote, sitakuwa na mji wa kuishi. Akaniambia niombee, akaniombea, akaja akaniombea, yale mateso niliyokuwa nayo yakawa yameondoka. Nikakaa. Baada ya kuja nyumbani kutoka Sanawari kwenye tarehe 25, siku moja mchungaji wangu wa zoni akaniambia, mchungaji anatafuta namba zako, nimempa, kwa hiyo saa yoyote wakati wowote atakupigia. Nikakaa nikawaza, nikasema kuna nini tena? Nikamwambia ni mchungaji nani? Akaniambia mchungaji Laki. Nikamwambia afadhali.
Maana mimi baba nilikuwa namuogopa. Basi nikakaa, haijachukua muda nikaambiwa natafutwa na baba. Nikasema hapa ndio pagumu. Lakini nilikuja akawa amenieleza alichonieleza. Kwa sasa hivi Mungu ameniondolea nauli, ameniondolea kodi ya nyumba, Mungu amenipa nyumba.
Amen.
Amenipa nyumba ya kisasa, ina na vitu vya kisasa, nyumba nzuri.
Kwa Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Wow.
Amen. This beautiful mama stands here to give glory to God. Her testimony is very long, but I'm going to summarize this for we save time. She started living in the tenement house in the 1984. And she had been going through hard things. But she remember last year she had an accident that causes her to live in a family member, one of the family members' house. And as I mentioned this, we know your pastor have moved the church from where it used to be, and now it's a bit far. And he didn't consider the old people and the people that have children. And then she replied by saying, the man of God does not follow his own mind. He does what God tells him. We give glory to God for that. But second, they told her, we always see you in the front wherever we watched on the channel, YouTube channels from your church. We see you in the front, but your life doesn't change. You're the same. You have nothing. Your life is very down. And then she replied by saying, I know God does not look on the age or anything like that. She'll make a way when there is no way. She believed in God. She remembered this year, the man of God called her and they told her, God have shown me that you're passing through hard things. And the man of God prayed on her. A few months after, we have our senior pastor here. She also called her and they tell her something. And then she told her to go see the man of God. But here she stands now to give glory to God that not only the transport that she used to such transport to come to church, but God have blessed her with a house that is very close to the church, that she just walked a few miles to come to church, and a very beautiful house, a big house that have everything in it, very comfortable house. So she stand here to give glory to God for that.
Kwa hiyo mama, Mungu amekubariki na ndio maana umekuja kumshukuru Mungu.
Ndio.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Kwa Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Kuja. Barikiwe sana mama. Amen. Amen. Barikiwe. Mama anasema hata kama walimcheka na wengine anasema anakaaga mbele tu na maisha magumu. Anasema Mungu hachelewi, haangalii uzee. Mungu anaangalia ahadi yake, akisema inakuwa.
Amen.
Na mama huyu ni mmoja wa washirika ambao nilipokuwa na kanisa la miaka 2 ndipo walijijoin na kanisa.
She have been in this church from the beginning, and she's very faithful.
Na wamekuwa waaminifu sana. Mama alikuwa analetaga majani kuuza kanisani, anachanja kuni.
She used to bring grasses to sell as offering or firewood.
Na ni mwaminifu kuwahi kanisani, hajawahi kulizoea kanisa.
She's very, very faithful. She always come on time. She have never get use of.
Na wala hajawahi kunizoea mimi kabisa, ndio maana unaona anasema ananiogopa sana.
She have never get use of the man of God. That's why she mentions that she was always afraid when she hears the man of God is looking for her.
Leo Mungu amemfanyia miujiza mikubwa.
God have done a very wonderful miracle.
Hata wewe atakufanyia.
Even God will do that to you.